Yes, bana, leo ni siku nyingine nzuri kabisa. Mimi jirani yako Nicky Tozi. Kwanza nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya PMTV, umetisha sana, lakini pia kama bado hujasubscribe, subscribe sasa ili wa kwanza kupata stori zote ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuhusiana na wasanii, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kukuburudisha, kukuelimisha, au sio? Leo bana, safari yetu tumekuja huku Kivule kumtembelea pasta moja, pasta ambaye anatrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Naamini kuna mengi sana utamani kuyajua, kujifunza kutoka kwake, kwa sababu sasa hivi unajua mapasta wako wengi sana mjini na kila mtu anaongea la kwake. So leo mimi niko Kivule, niko naye hapa my big brother ambaye ni pasta, atazungumza naye mengi sana kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia yale ambayo wewe unatamani kuyafahamu. Pasta, niseme heshima yako, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe, inatosha. Amina, amina, amina.
Amina, amina. Pasta kijana.
Yes.
Kwema lakini.
Sana. Kwema, kwema ndugu yangu.
Huyu ambaye anakutazama anaweza kuwa ni mara ya kwanza kukuona leo. Tungependa tufahamu jina lako, lakini pia sehemu ambayo unafanyia kazi. Mimi najua unapofanyia kazi, ila huyu ambaye anakutazama anaweza kuwa ni mara ya kwanza. Ni wapi ambapo unafanyia kazi?
Mimi ninafanyia kazi katika kanisa la Bawoj Ministries. Mimi ndo mbeba maono niliyepata neema ya kulianzisha kanisa hili. Linapatikana maeneo ya Kivule frame 10, ambapo hapa mlipofika ndo mahali penye kanisa, na kanisa letu linahusika na maombi na maombezi, lakini zaidi ya yote tuna ibada za kila siku ya Ijumaa, Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini Jumapili tunakuwa na ibada inayoanza saa 2 mpaka saa 7, lakini ibada zetu zote huwa zina maombi na maombezi. Lakini bila kusahau ni kwamba kanisa letu linafahamika kwa kirefu ni Blood and Water of Jesus Ministries, kwa kifupi ni Bawoj Ministry. Kwa hiyo ukifika frame 10 ukiulizia, kwa ambao ni mara ya kwanza kusikia Kivule frame 10, ni unakuja na hii barabara ya airport, unafika Banana. Ukifika Banana unakuwa kama unaelekea Kitunda, unapita na barabara ya lami mpaka sehemu utafika, ukiulizia panaitwa frame 10. Ukifika frame 10 ukiulizia pale kanisa la Pastor Majani unaweza kupata, lakini pia kuna namba ya simu ambayo baadaye naweza nikawapa wapenzi watazamaji ili pia waweze kunipata kiurahisi kabisa. Yes.
Okay. Nimekuwa nikifuatilia mafunzo yako pia kwenye Instagram, kwa sababu unajua sasa hivi mitandao iko mingi sana. Yes. Na mostly nimekuwa mkitumia mitandao kwa ajili ya kuwafunza wale ambao wanataka kujifunza, sababu si wote wanataka kujifunza, au sio? Mimi nimekuwa nikifuatilia sana, lakini pia nimekufuatilia wachungaji sasa hivi. Kiukweli wachungaji wamekuwa wengi sana, na mimi hata kwenye maandiko walishasema makanisa sijui na nini ikiwa mengi ujue ndio siku za mwisho na nini. Siku za mwisho zimekaribia ndugu yangu, sababu makanisa yamekuwa mengi.
Hapana, mimi niseme kwanza, kujaa kwa makanisa sio dalili ya mwisho wa dunia. Niseme tu kwamba kujaa kwa makanisa ni jambo la heri na watu wanatakiwa washukuru. Kwa sababu gani? Sababu ya msingi inayonifanya kwamba niseme kujaa kwa makanisa ni jambo la heri ni kwa sababu baa pia zinajaa. Baa zinajaa. Maeneo ambayo yanamfanya mtu atende dhambi kwa wepesi nayo ni mengi. Kumbi za starehe ni nyingi. Watu hawalalamiki kumbi za starehe kujaa, lakini makanisa yanajaa. Tena mimi nilitamani kama ingekuwa ni uwezo wangu ni kwamba wingi wa baa ndo uwe wingi wa makanisa. Yaani kila baada ya nyumba 15 20 kuwe na kanisa, kwa sababu licha kwamba makanisa yamekuwa mengi, ndugu yangu nikwambie, mpaka sasa hatujaweza kuwakusanya watu kumwamini Mungu na kukaa katika imani vya kutosha. Licha ya hivyo, lakini pia niongezeni kwamba ikitokea leo watu wote wanaamua kurudi kwa Mungu kama ambavyo sisi tunataka, makanisa bado hayatoshi. Makanisa ni machache sana. Kwa wanapolalamika, na nimeona baadhi ya Wakristo kabisa hawabarikiwi na makanisa kujaa, lakini ukweli ni kwamba watu wengi wakisema watu wote leo waokoke, wamwamini Mungu, na kuambia ukweli makanisa hayawatoshi watu. Kwa hiyo jambo ambalo naweza nikasema ni kwamba kuna movement kubwa sana inakwenda kutokea katika maisha, katika miaka ya mbeleni, kuanzia tu mwaka wa 2025 huu na miaka inayokuja, kuna movement kubwa ya watu wengi kutoka kwenye maisha ya dunia kuingia kwenye maisha ya wokovu. Kwa hiyo jambo ambalo ninaweza nikasema ni kwamba makanisa yajiandae tu na watu wengi wafungue makanisa, kwa sababu Hamna kanisa linalomfundisha mtu kwenda kuiba, hamna kanisa linalomfundisha mtu kuwa kibaka. Makanisa yote yanawajenga watu kuishi maisha kumpendeza Mungu, lakini maisha ambayo yataifanya jamii iweze kuwa ni jamii sahihi kwa ajili ya makazi ya wanadamu. Kwa makanisa kuwa mengi sio dalili ya mwisho wa dunia, ingawa unajua tunavyosema mwisho wa dunia unakaribia, kadri siku zinavyozidi kwenda ni mwisho wa dunia. Ni kama ambavyo waga nawaambia watu, kadri unavyosherehekea birthday yako ndivyo ambavyo unazidi kukaribia kufa. Unavyosherehekea birthday, shangilia kuzaliwa kwako, lakini kumbuka pia unatakiwa kushangilia kwamba unakaribia kufa, siku za kufa kwako zinakaribia. Kwa hiyo kila siku moja tunapoenda hairudi, ni ndivyo tunavyozidi kukaribia mwisho wa dunia. Kwa hiyo makanisa kuwa mengi, watumishi kuwa wengi, watu wala hawatakiwi kulalamika, wanatakiwa kufurahia. Sasa walitaka iweje? Walitaka mabaya yawe mengi kuliko makanisa. Kwa hiyo hilo nadhani kwetu sisi ni jambo la kulichukua in a positive way, kama ishara ya kuwaona kwamba sasa Yesu anazidi kutukuzwa. Kwa sababu ndugu mtangazaji, nikwambie, niizungumzie kwa upana hii. Ukienda nchi kama Marekani makanisa mengi yaligeuka kuwa baa, kuwa kumbi za starehe. Nchi kama Uingereza makanisa mengi yalibaki kuwa yaliachwa, baadaye wakaja wakaweka watu wakapangisha kuwa baa, kuwa kumbi za starehe, kuwa migahawa. Umenielewa vizuri? Sehemu ambazo ilikuwa ni makanisa. Kwa hiyo wanachotakiwa kujua ni kwamba hawatakiwi kufurahia wanapoona makanisa yanapungua, wanatakiwa kufurahia makanisa yanapoongezeka, kwa sababu sasa hivi ni movement change kwa ajili ya Wakristo, especially kwa Afrika. Makanisa yanajaa sana Afrika sasa hivi kwa sababu watu wanarudi kwenye hofu ya Mungu. Nchi zilizoendelea uovu ulikithiri sana kwa sababu ya makanisa mengi yalifungwa.
Yeah. Unakipreach pale kanisani, lakini pia hata na mafunzo yako.
Yes.
Nikikutazama kwa muonekano ni kijana sana.
Yes.
Lakini pia kumekuwa na kama nilivyosema, pia kuna wachungaji wengi sana sasa hivi haswa mitandaoni, na nimekuwa nikiona kama kuna ushindani fulani hivi, kuna ile wanarushiana maneno au wanamrushia maneno moja mchungaji, naweza nikamtaja jina hapa ni Pastor Tony Kapola. Wengi wamekuwa wakimsema, si wengi, naweza nikasema baadhi ya wachungaji wamekuwa wakimsema kuhusiana na mavazi yake anayovaa, kwa sababu amekuwa akivaa normal sana, anavaa jinsi yake, shati yake. Ningependa nifahamu kwa Pastor Tony, mavazi ambayo anayavaa kwenu nyinyi wachungaji, yuko sawa ama hayuko sawa?
Kwa Pastor Tony mimi niseme kwamba cha kwanza wanatakiwa wajue Tony ameletwa kwenye generation gani. Ishu tunachopambana nacho hapa ni msimu. Yaani wanatakiwa kujua huu ni wakati wa Tony, especially kwenye eneo la vijana. Na naweza nikasema mimi nimekaa kwenye makanisa, nimelelewa kwenye makanisa kabla sijawa mchungaji. Katika eneo gumu sana ni kuwafanya especially vijana wa kiume wakusanyike zaidi ya vijana 1000 kuja kukusikiliza. Ni kazi kubwa sana, lakini Tony amefaulu. Na kwa nini? Asilimia kubwa wahubiri wengi walihubiri injili kwa kutumia vision bila kuweka mission. Vision ni maono, unataka hawa watu wafike wapi. Alafu mission ni mipango kazi, unatumia utaratibu gani kuwafanya hawa watu wa kuamini. Unajua mtangazaji, nikikwambia kwamba Yesu hakuwa mwanadamu, alikuwa ni Mungu kamili, unaweza ukakataa. Lakini kilichomfanya Yesu akavaa mwili, kwa sababu aliyekuja kumkomboa ni mwanadamu mwenye mwili. Kwa ililazimika Yesu afanane na yule anayekuja kumkomboa. Unapotaka kumsaidia sisimizi mdogo ambaye anapambana kusukuma kipunje cha wali kukiingiza kwenye shimo lake mahali, ukamwonea huruma yule sisimizi, ukakiokota kile kipunje aidha cha mchele au kibonge cha sukari, unamsaidia yule sisimizi kumtangulizia kwenye lile shimo. Sisimizi atakukimbia. Kwa nini atakukimbia? Ingawa lengo lako lilikuwa ni kumsaidia, kwa sababu hufanani naye. Unapotaka kumsaidia mtu lazima ufanane naye. Huwezi kusaidia wanandoa kama haujaoa. Ni lazima uoe ndipo uje usaidie wanandoa. Jambo moja ambalo linafanya leo jamii kubwa kwenye eneo la ndoa, washauri wa ndoa wengi hawakuwahi kuoa au washauri wa ndoa wengi waliwahi kuachika, walifeli kwenye hilo eneo. Sasa huwezi kuwasaidia vijana namba moja kama wewe sio vijana. Lazima vijana wakutane, wazungumze kwa lugha moja. Yesu alipotaka kutukomboa sisi wanadamu ilibidi avae mwili.
Kuvaa kwake mwili ndo kulimfanya afanane na mwanadamu anayetaka kumkomboa. Tony Kapola ni generation ambayo imekuja kwa ajili ya kusaidia kizazi ambacho kiliachwa, kizazi cha vijana. Umenielewa vizuri? Amekuja kusaidia vijana ambao walionekana ni hooligans, walionekana hawana thamani kanisani. Yeye ndo kawakusanya, kawatengenezea kijiwe, alafu anaanza kuwahubiri na kuwageuza mioyo. Umenielewa vizuri? Yaani kiufupi niseme tu kwamba injili ya kipindi ilichokuwa inahubiriwa kipindi cha nyuma na sasa hivi huwezi ukahubiri kwa mfumo ule. Ndio maana tunaita mission. Unapoenda kwa Wahadzabe unawapelekea injili, lazima ifike wakati na wewe ufanane nao. Wakati mwingine ujifunze lugha yao. Wazungu waliotuletea Ukristo hapa Afrika walijifunza lugha za asili kabisa. Kuna wazungu walienda kule kwetu Usukumani, walijifunza, waliongea mpaka Kisukuma. Kwa nini wanajifunza Kisukuma? Kwa nini wasingefundisha kwa Kiingereza? Kwa lugha yako huwezi kueleweka. Kwa hiyo Tony Kapola ili aweze kuwafikia vijana lazima afanane nao lugha, lazima avae kama wao. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hilo moja. Mbili, unajua wachungaji wengi wanadhani kwamba mavazi ndio wokovu. Trust me, mavazi sio wokovu. Wanajaribu kuingiza sheria ambazo wala Mungu hakuwa anaziwaza, na kwa mantiki hiyo wamewachelewesha watu wengi sana kufikia wokovu. Ngoja nikwambie, Yesu anasema njoo, njoo msalaba, anasema njooni kwangu enyi nyote wenye kusumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, si ndio? Yesu anataka uje na mizigo yako, sio utafute mahali pa kutua mizigo ndo uje. Changamoto wachungaji wa leo wanataka uje kanisani ukiwa umeshaokoka. Yani wanataka uokoke kwanza ndo uje. Sasa unaokokaje ndo uje wakati kanisa ni makimbilio ya watu wote wenye changamoto? Msalabani sio mahali pa watu ambao wameshatua mizigo. Msalabani ni watu waliokuja na mizigo ndo wanakuja kuitua, wanakuja nayo pale, sio watafute mahali pa kuitupa mizigo ndo waende. Kwa hiyo Yesu anasema njooni kwangu wenye kusumbuka na kuelemewa na mizigo, manake njoo kama ulivyo, nenda ulivyo, una rasta, una jinzi, una nenda. Alafu ukishafika pale, hayo mambo yatakuja kubadilishwa pale. Sasa changamoto inakuja ni kwamba kanisa leo linataka uje ukiwa umeshaokoka. Kwa mchungaji anataka uje, ule ni uvivu wa kufanya kazi. Wewe unatakaje material yaliyokwisha tengenezwa? Tafuta material mabovu uje uyachakate. Ni kama leo hospitalini watafute watu wanaokuja hospitalini ni wazima. Ni kweli? Hospitalini wanatakiwa kuja watu ambao wana mavazi, wanakuja watu ambao wanaumwa, wanaondoka wakiwa wazima. Kwa Tony Kapola wanaenda vijana wakiwa hawajielewi, wanatoka wakiwa wanajielewa. Mimi niseme Tony Kapola ni generation yangu. Mimi namwangalia Tony Kapola kama role model wangu. Namwangalia sana. Kwa nini? Kwa sababu Tony ndo aliyefanikiwa kukusanya watu na kuanza kuwahubiri Injili. Alafu another thing, wanamjaji yule jamaa kwa sababu ya clip ndogo ndogo, vipande vidogo vidogo. Sikiliza, asilimia kubwa wanaomjaji Tony Kapola hawajawahi kumpa sikio la kusikiliza sermon nzima, mafundisho yake yote. Asilimia kubwa ya watu wengi, mtu yoyote anayetafuta uharibu, mtu yoyote anayekutafutia kisa ili uharibu, hata kama atakusikiliza, lengo lake atatafuta mahali ambapo utakuwa umeteleza, alafu atapakata pale, ndo ataanza kupafafanua. Katika mtumishi ambaye mimi nimeenda kwenye mafundisho yake ni Tony Kapola, ambaye nimekuta mara nyingi sana katika kuhubiri kwake hawezi kumaliza bila kuita watu kuja kumpokea Yesu. Umenielewa vizuri? Manake anaelewa katikati ya hili kundi wapo wengi wameingia kutoka mtaani wanataka kurudi kuwa huru. Sasa sisi tunawahukumu watu, we don't have to judge. Yani hatutakiwi kukaa kwenye nafasi ya kuwahukumu watu, tunatakiwa kukaa kwenye nafasi ya kuwatia watu moyo, kuwapa pole na kuwatua mizigo ili wapate mapumziko. Lakini unapomhukumu mtu akiwa nje, humsaidii. Mtu anakuja ameshateswa na bangi, ameshateswa na madawa ya kulevya, badala wewe umsaidie, wewe unaanza kumhukumu. Madawa ni mabaya, yes ni mabaya, lakini mfundishe basi katika njia ya urafiki. Ngoja nikwambie siri moja ambayo shetani anapambana na kanisa na analishinda na kanisa sana. Katika kitu ambacho sisi tumefeli, tumefeli kwenye eneo linaitwa upendo. Tumefeli kwenye eneo linaitwa upendo. Upendo humpendi Mungu, humpendi mtu kwa sababu yuko perfect. Upendo unampenda mtu kwa sababu anahitaji upendo. Na mara nyingi upendo unaonekana sana mahali ambapo mazingira hayasapoti. Ukiona unaamua kumpenda mtu kwa sababu ana muonekano fulani, ana tabia fulani, anaishi fulani, manake hujampenda. Umenielewa? Ndio maana Mungu alitupenda sisi tungali wenye nini? Wenye dhambi. Na dhambi zetu alituthamini na akatupenda. Kwa hiyo unatakiwa kuwapenda watu hata kama wana dhambi, uwasaidie kwa upendo, usitafute kuwahukumu na kujiona wewe ni bora. Hilo jambo la kwanza. Jambo jingine ambalo nilitaka kulisema ni jambo la namna ambavyo watumishi wengi wana categorize dhambi. Kuna mmoja anajiona bora kuliko mwingine. Hii pia ipo sana. Watumishi wengi, huyu anajiona yeye ana thamani kuliko mwingine. Lakini tu hata kwenye mavazi nimehojiwa sana. Kuna interview kadhaa zilikuja hapa, tulikutana nao, walinitafuta wengine wakanihoji kwenye hili eneo. Mimi nieleze ukweli, especially kwenye mavazi. Nirudi kwenye mavazi. Ndugu mtangazaji, kwenye eneo la mavazi, mavazi sio kitu pekee ambacho kinaweza kumthibitisha mtu ameokoka ama hajaokoka. Kwa sababu tukisema mavazi ya Kikristo, mavazi ya Kikristo sio suruali, sio suti. Mavazi ya Kikristo inaweza ikawa, mavazi ya Kikristo halisi ni kanzu. Yesu hakuvaa jinzi, Yesu hakuvaa suti, Yesu hakuvaa batiki, Yesu hakuvaa kaunda. Yesu alivaa kanzu. Suruali haipo kwenye Biblia. Hamna mahali imeandikwa suruali kama vazi la kuvaa utoke nalo. Suruali hata waliokuwa wanaivaa wanaofanya kazi, Walawi waliokuwa wakivaa suruali, zilikuwa ni suruali ambazo juu yake wanazifunika na mfumo wa kanzu kama wanazovaa Wahindi zile wanaita nini zile? Zile ambazo inakuwa ni kama nusu Panjabi, inakuwa kama nusu kanzu. Yes, lakini walikuwa hawabaki hivi. Yaani unapomwona mtu kapiga mkanda nje, kavaa, afu akaanza kumsema mwenye jinzi, na yeye yuko uchi vile vile, kwa sababu suruali ilikuwa sio vazi la kulivaa ukabaki nalo. Suti ilikuwa sio vazi la kuvaa ukabaki. Wanaotakiwa kusema angalau wale wanaovaa majoho, wachungaji wenye makanisa yanayovaa majoho pamoja na ndugu zetu Waislamu wanaovaa kanzu, hao ndio wanaweza wakasimama na kujaji kuhusu mavazi. Wana haki ya kusimama kujaji kuhusu mavazi kwa sababu wao kwanza wamevaa mavazi ambayo ndio aliyovaa Yesu. Lakini wewe unavaa suti alafu unakuja kumsema mtu anayevaa jinzi. Ah, my friend, hiyo ni kama kesi ya kiatu na soksi, rafiki yangu.
Tupo kwenye njia moja, watu kusema watu.
Yes.
Moja ya kitu ambacho nimeona kinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, actually wachungaji mmekuwa mkiwatia sana watu moyo na mkiwatoa kwenye njia ambayo si nzuri na kuwaleta kwenye njia nzuri. Dada yetu Wemasepetu juzi alifanya interview wakati yuko Dodoma na akazungumza ni namna gani amekata tamaa kwenye kupata mtoto. Wachungaji mna miujiza sana, mnaamini kwenye miracles kwamba kitu fulani Mungu anaweza akafanye. Unadhani Wemasepetu anaweza akapata mtoto, lakini pia kukata tamaa kwake unadhani ilikuwa ni njia sahihi kwake?
Kwanza mimi niseme niliumia sana na kauli ambazo Wema alizisema. Niliumia kama kwa mambo mengi, kwa sababu cha kwanza Wema ni wanaitwa ni masocialist, eh? Ni mtu ambaye yuko kwenye spotlight, anaonekana. Nyuma ya Wema kuna watu wengi sana wanaomfuatilia na kuna wale tu ambao wana mapenzi ya dhati na Wema. Mara nyingi wewe ambaye unatazamwa na watu wengi, unapofikia hatua unakata tamaa kiwango cha kuexpose kukata kwako tamaa, kuna watu wengi sana watakata tamaa kupitia wewe. Lakini unapoonekana uko strong hata katikati ya magumu, kuna watu wengi pia watakuwa strong kupitia wewe. Nimzungumzie kama mwanajamii wa kawaida, alafu nitazungumzia kwenye upande wa imani. Kama mwanajamii wa kawaida, kwa Wema, hata kama kweli amekata tamaa, haikuwa ni jambo sahihi sana kwake yeye pia kuliweka wazi mbele ya jamii na kuwaambia kwamba hawezi kupata mtoto, kwa sababu kuna kitu mimi niliwahi kuandika ujumbe mmoja nikasema, kuna muda tunaanguka Tunasimama na tunafuta mavumbi, si kwamba tuna nguvu nyingi, lakini tuna watu wengi sana wanaotuangalia nyuma yetu, ambao kama tukianguka na kubaki chini tutawaangusha wengi sana ambao wanatutazama. Kwa kupitia neno moja ambalo Wema kasema, kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanamfuatilia Wema na wao pengine walikuwa na changamoto kama ya kwake, wanaweza wakawa wamekata tamaa. Hilo la kwanza. La pili, kiroho, sisi tunaamini maneno huumba. Kwa hiyo unapotamka jambo lolote kwa maneno ya kinywa chako, unajitengenezea mazingira rafiki sana ya kupokea kile unachokitaka kwa sababu ya maneno uliyotamka. Sasa pia amekosea kujitamkia maneno kama hayo, kwa sababu imani inatufundisha kuwa na subira. Kuna mwanamke anaitwa Sara kwenye Biblia. Alikuwa mke wa Ibrahim. Akiwa na miaka karibia 90 na anakuja kupata mtoto. Lakini kuna watu wengi ambao wamepata watoto, yeye ana miaka 35. Bado ni binti mdogo sana ambaye mimi binafsi kama mchungaji, lakini pia nikiwa namwangalia yeye pia kama mtu ambaye anaonekana sana kwenye jamii, kuna Wakristo, kuna Waislamu wanaomtazama, hakupashwa kukata tamaa. Hakupashwa kukata tamaa, lakini hakupashwa kukata tamaa kiwango cha kutamka. Jambo ambalo mimi ninaweza kusema, cha kwanza, anatakiwa kufanya mambo yafuatayo. Cha kwanza ni kurudi amuombe rehema Mungu kwa kujitamkia yale maneno, hata kama dalili anaziona kwamba yeye hawezi kupata mtoto, anatakiwa asiangalie dalili, kwa sababu ndugu mtangazaji, ukitaka kuishi sawasawa na mazingira unavyoyaona kwa macho, hautakaa ufanikiwe. Lakini ukitaka kuishi ufanikiwe, unatakiwa kufumba macho na kuto kuangalia mazingira yanasema nini kuhusu wewe. Kwa sababu mimi ninazo shuhuda mbalimbali za watu ambao walileta taarifa za kidaktari kabisa, ripoti ya madaktari kwamba hawezi kupata mtoto, hawezi kupona ugonjwa fulani. Mimi niliwaombea na walipona. Lakini sio mimi tu, wachungaji wengi wameombea. Kwa mimi niseme tu kama mchungaji, kwa sababu yeye ni binti, na wanasema kuna Mswahili wa Waswahili wanasema mfamaji akosi kufanya nini? Kutapatapa. Kwa hiyo yeye asijikatie tamaa, bado kuna ways out. Sisi tunazo shuhuda nyingi, tumewaombea watu wamepata watoto. Aende kanisani, amwamini Mungu, aombewe, atapata mtoto. Hilo la kwanza. La pili ni mshauri Wema. Jambo la pili ni kwamba wakati mwingine Mungu anaweza akawa amekuchelewesha kukupa mtoto kwa sababu alitaka wewe uolewe ndipo upate mtoto. Wema afunge ndoa. Unajua wakati mwingine baraka za Mungu, unajua wakati mwingine Mungu anaweza akakuzuilia usipate mtoto, si kwa ubaya, lakini anasubiri upate mtoto aliye katika agano la imani. Yeye atafute namna afunge kabisa ndoa, alafu apate mtoto ambaye yuko ndani ya ndoa. Hilo la kwanza. Sasa akianza kustruggle leo na bado hajaingia kwenye ndoa rasmi, inaweza pia ikawa ni sababu pengine, si nasema pengine, Mungu akawa anatamani labda aingie kwenye ndoa ndivyo ampe mtoto. Lakini jambo jingine la tatu ninaloweza kusema ni kwamba kuna namna ambavyo Wema ukimzungumzia Wema kila mtu anamchora kwa namna pekee yake kichwani mwake kulingana na maisha aliyowahi kuishi katika background yake na sasa. Lakini mimi ninachoamini ni kwamba maadamu anaishi, maadamu bado yuko duniani, Mungu anampenda, Mungu anamthamini, ndio maana anampa pumzi. Mungu anamjua Wema. Kwa hiyo jambo ambalo anatakiwa kulizingatia sana Wema ni kuanza kuishi maisha ya imani, akimwamini Mungu, akimtegemea Mungu. Sasa sisemi kwamba haishi maisha ya imani sasa hivi, lakini atamani kuanza kuboresha mahusiano yake na nature. Nature maana yake Mungu mwenyewe ambaye ndiye aliyemleta hapa duniani, na kila kitu kinawezekana. Cha zaidi sana, mimi ikitokea nimepata neema ya kukutana na Wema kumwombea, nitakachomwambia cha msingi ni hicho kwamba mwanaume aliye naye basi waingie katika mahusiano ya kufikia hatua ya ndoa, iwe baraka, ili hata tukimwombea kupata mtoto basi iwe rahisi kupata mtoto kwa sababu tayari ana nini? Ana baraka ya ndoa ndani yake. Asante.
La kumalizia, umekuwa ukifundisha pia kuhusiana na ndoa, lakini pia nimeona huwa linazungumzwa sana kwenye mitandao. Wanandoa wanafaa kushikiana, yani kushikiana simu zao. Mwanamke anaweza kumshikia simu mume wake au mwanaume anaweza kushika simu ya mke wake?
Ni swali gumu, lina mtego, lakini niseme ndoa ni nini kwanza?
Ndoa ni mapatano baina ya watu wawili, mume na mke. Sawa eh? Ndoa ni mapatano baina ya watu wawili, mume na nani? Na mke, wanaopatana kwa ajili ya kuishi pamoja. Sasa tunapozungumza kwenye swala la kushikiana simu, ili libaki kuwa maelewano baina yao. Kwa sababu gani? Tunapozungumza kushikiana simu, hatuna tofauti na kuzungumza mwanaume kuchelewa kurudi nyumbani au mwanamke kuchelewa nyumbani, au mwanamke kupika chakula au mwanamke asipike chakula akawa anapika mwanaume. Haya ni maelewano ya baina ya watu wawili. Kuna wanandoa wengine mwanaume hawezi kuingia jikoni kupika chakula hata kama hakuna mpishi. Yeye kwake ni mwiko. Ni maelewano. Na kuna ndoa zingine mwanaume wanapangia na zamu, leo nitapika mimi, kesho utapika wewe. Ni kawaida. Kuna wengine hawana desturi ya kumfungulia mwanamke mlango wa gari, kuna mwingine anamfungulia. Kuna mwanaume mwingine anakuambia mimi mke wangu nitakayeoa sitaruhusu afanye kazi. Ni maelewano. Na huyu naye anaamua. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ibaki kwenye maelewano, kwamba kikubwa ni kwamba ninachoweza kuwaasa wanandoa kabla ya kuingia kwenye ndoa, ni muhimu sana kumjua mwenzi wako anataka nini. Kama mwenzi wako alionyesha dalili ya kutokupenda kushikiwa simu toka mwanzo, unapoamua kumuoa yule mwanamke, uwe umejiandaa kisaikolojia kwamba huyu atakagi kushikiwa simu, ishi humo. Manake mpaka umeamua kumuoa, manake unatakiwa kukubaliana na masharti yake. Mwanamke, unapoamua kuolewa na mwanaume ambaye hataki kushikiwa simu yake, na wewe ulikubaliana, kwa sababu ndo maana kuna uchumba. Uchumba ni kujua nini anataka na nini hataki. Kwa mpaka unaamua kuingia kwenye ndoa, manake umeshajua huyu hatakagi kushikiwa simu. Kwa hiyo unapoamua kuishi maisha hayo, basi endelea hivyo. Kwa mfano mimi na mke wangu, niseme ukweli, tangu tukiwa chumba tunashikiana simu. Password yangu ni password ya simu ya mama mchungaji. Umenielewa? Simu yangu mimi naweza nikamwacha nayo akakaa nayo wiki. Kuna muda watu huwa wanajibiwa message, wanajua ninajibu mimi, lakini anajibu mama mchungaji. Kwa sababu ninapozungumza namba, nazungumza namba ambayo ni personal ya Pastor Sita Majani, lakini kuna namba ambayo ni ya huduma ambayo huwaga naiweka hadharani. Sasa mama mchungaji mimi ana sio hivyo tu, mimi mpaka akaunti za benki, akaunti yangu ya benki, kadi yangu ya benki anaweza akawa nayo yeye, kadi yake ya benki naweza nikawa nayo mimi. Kwa nini? Ni makubaliano yetu. Sasa simaanishi kwa sababu sisi tunaishi hivyo na tumeiona faida tulazimishe na wengine waishi hivyo. Ukilazimisha hivyo, my friend, ndoa asubuhi tu zinaweza zikaachana. Na watu wakapita kwenye mazingira magumu.
Sawa, kuna mengi sana tumezungumza, naamini huyu ambaye anatazama kuna kitu hapa atakuwa ameondoka nacho, lakini pia maybe anataka kupata nafasi ya kukutana na wewe, maybe haje kanisani kwako, anakupataje? Lakini pia uliahidi hapo mwanzo kuwateka namba za simu, ndo wakati.
Cha kwanza ninapatikana kwa namba ya 0692 950 285. 0692 950 285. Hii ndo namba ambayo ninapatikana, na mtu akitaka kufika kanisani kwetu anaweza akapiga hiyo namba akaelekezwa. Lakini nirudie tena, tunapatikana maeneo ya Frame 10 Kivule, Dar es Salaam. Ukifika pale ukiulizia unaweza ukatufikia na ukipiga hiyo namba ya simu. Kwenye mitandao ya kijamii wanaweza wakaingia pia kufuatilia mafundisho yangu. Instagram napatikana kwa jina la Pastor underscore Sita Majani. Pastor alafu unaweka underscore alafu ile sita unaandika SITA alafu Majani. Alafu Instagram, I mean YouTube napatikana kwa account ya jina la Pastor Sita Richard Majani. Lakini pia TikTok napatikana kwa jina la Pastor Sita Richard Majani.
Sasa mimi nikushukuru sana kwa time yako my brother, na nikutakie kazi njema.
Mungu akubariki sana, asanteni sana kwa kututembelea na kuja kufahamu mawili matatu kuhusu mimi, lakini kuhusu imani yetu ya Kikristo. Mungu awabariki sana. Amen.